Hello, mambo. Leo karibuni tena leo kwenye channel yetu. Kama we ni mgeni, usisahau kusubscribe, like na comment hapo chini. Pia nisiache kuwashukuru sana kwa support yenu, kwa kuwa mnaniletea feedback ya vitu ambavyo natoa, mnajaribu vinawasaidia. Kwa kweli nashukuru sana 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 sana. Mnanipa moyo wa kuendelea kutafuta vitu vingine vizuri vya kuja kushare na nyinyi. Haya, leo tunaangalia jinsi gani ya kurudisha ngozi yako, yani jinsi gani ya kurudisha rangi ya asili katika ngozi yako. Namaanisha kupata ile rangi ya, yani sio kwamba eti jinsi gani ya kuwa mweupe, hapana, jinsi gani ya kurudisha ngozi yako iliyoharibiwa either na jua ama cream ama chunusi ama yani vitu kama hivyo, madoa hivyo. Kwa hiyo tutaangalia njia rahisi sana ya kutumia. Vile vile itakuondolea weusi chini ya macho humu. Puff eyes ni ile unakuta mtu anakuwa na yani macho yamejaa maji huku chini. Hiyo pia ndio tunadili na hii cha leo. Vile vile kama wewe una chunusi inaenda kukuondolea pia. Haya, twende moja kwa moja kwenye jiko. Haya, hivi ndio vitu vitakavyokuwa navyo. Tutakuwa na manjano ambayo ni turmeric, tutakuwa na coffee, tutakuwa na maziwa mgando ambayo wanaita plain yogurt. Haya hapa maziwa mgando haya hapa. Tuangalie kimoja kimoja kinafanya nini. Coffee ina asidi ya asili itwayo lactic acid ama AHA. Kama mlishasikia kuna cream, sijui ni cream, sijui oil inaitwa AHA. Inatokana na caffeine iliyoko kwenye coffee. Coffee ambayo huenda kuyeyusha na kuvunja vunja chembe za seli iliyochoka, yani dead skin. Coffee ina wingi wa antioxidant na caffeine. Coffee huondoa mikunjo, mistari ya dalili ya uzee ambayo ni wrinkle and fine lines. Huondoa wekundu wa kwenye kuungua na jua. Huondoa dark circle eyes ambayo ni weusi chini ya macho. Na huondoa puff eyes. Kama unajua puff eyes, yani macho unakuta mtu macho chini ya macho yamejaa. Aha. Huzalisha seli mpya na kukupa ngozi afya yako, afya kwenye ngozi. Tunakuja manjano. Manjano yana wingi wa vitamini C ambayo inaenda kupambana vyema kabisa katika kuondoa madoa yanayotokana na chunusi ama chunusi zenyewe, kukaza ngozi na kuboost collagen ya ngozi yako. Vile vile yanakupa mwanga kwenye ngozi, yanamaanisha inakung'arisha. Haikufanyi uwe mweupe ila unang'aa, inamaanisha unakuwa na ngozi yako halisi ile ambayo unatakiwa kuwa nayo. Haya, yogurt. Yogurt ina wingi wa vitamini na protini ambayo inaenda inazalisha seli kwenye ngozi yako, inaongeza ulaini kwenye ngozi yako, namaanisha inaipa ngozi yako baby face, namaanisha hivyo. Ina boost collagen ya ngozi yako, na vile vile maziwa haya ya yogurt ambayo ni mtindi yanaenda kukuprotect ngozi yako na kuungua jua. Inaua viini vyote ambavyo vinaleta chunusi, inanyonya mafuta ambayo hayastahili na kukuachia mafuta yanayostahili. Na maana haitaacha ngozi yako kavu sana wala ngozi yako kuwa na mafuta mengi. Haya, katika hapa tutahitaji hivi na kibakuli kama hichi hapa. Tutahitaji kijiko kimoja kidogo, sababu itakuwa ni nyingi. Naweka nusu kijiko kama hichi hapa. Kwa mimi itanitosha nusu kijiko, ila kwa wewe unaweza kaangalia, unaweza ukaweka kijiko kizima. Haya, coffee.
ambayo ni kahawa, kijiko kwa mimi hapa nimeweka nusu kijiko cha chai. Kwa wewe unaweza ukaangalia inakutosha kiasi gani, ila kipimo kiwe sawa. Kama umeweka kijiko kimoja, kiwe kijiko kimoja pia. Haya, nakuja mtindi wetu. Mtindi unatakiwa uwe vijiko viwili vidogo, ambavyo ni kijiko kikubwa kimoja. Una mix vizuri. Naomba niongeze kofi sababu napenda kofi sana. Nimeongeza, kipimo nilichoongeza ni sawa sana, niseme nimejaza kijiko kimoja cha mchanganyiko. Nimeshauchanganya umekuwa hivi, hauweki maji wala nini. Mchanganyiko ndio huu hapa. Huu hapa. Haya, kwanza unasafisha uso kama hivi. Mimi nimeshasafisha uso wangu. Kinachofuata hapo, mchanganyiko wetu ndio huu. Unaanza kupaka. Unaanza kupaka. Unapaka vizuri kabisa. Kama wewe una weusi au wekundu chini ya macho, unaenda unapaka vizuri kabisa maeneo yote hayo, unaenda unapaka. Jamani, vitu hivi vinapatikana jikoni, vitu tunavyo kila siku, havina gharama kubwa sana. Unaenda unapaka vyema kabisa. Mchanganyiko huu ukibaki, unaweza ukahifadhi kwenye friji kwa kesho tena. Zoezi hili fanya kwa wiki hata mara mbili mara tatu. Kwa mfano kama hivi imebaki, kesho tena unaweza ukatumia, kesho kutwa, kesho kutwa, tumia mpaka iishe. Yani mimi huwa nafanya hivyo. Wengi wameniuliza unatumia nini usoni, unapaka nini? Ndio hivi vitu kama hivi. Uzuri ninavyowapa hivi video huwa naendelea na zoezi hili mpaka nije nibadilishe nibadilishe somo, na mimi huwa naenda nalo hivyo hivyo. Ndio maana unakuta napata matokeo mazuri na kuacha we mvivu naye angalia na kusema ah, tafanyia kazi afu ufanye. Mimi napaka hivyo kwa mbele yako. Vile vile ukihitaji, kama unahitaji lotion, kuna lotion huwa natengeneza pia, ila ni ya asili ya kung'arisha ngozi kama hivi. Unaona vitu vya asili kabisa vinakung'arisha ngozi, sio lazima utumie makemiko. Unang'aa mwili mzima, unang'aa kila sehemu, si vidole, si mikono hivyo. Haya, ukishamaliza kupaka kila sehemu, ukishamaliza kupaka kila sehemu, unaacha kwa dakika kama 20. Ukishaacha kwa dakika kama 20, tutarudi tena kwenye dakika 20 tuone nini kinafuata. Jamani, samani, kuna mtu kahitaji apake hapa. Huyu shemeji yangu huyu. Hata wanaume wanapaka jamani, anahitaji naye apendeze. Huwa nikitengeza video lazima naye awepo hapa. Kwa hiyo leo nimeona niwaonyeshe ya kwamba hata wanaume pia wanapaka, ni vitu vya asili. Mnapaka, si mbaya.
Unaweza kumpaka mmeo.
Unaweza ukampaka mmeo, hata wewe kaka unaweza ukatengeneza ukapaka. Usione aibu kwamba hivi vitu ni vya wanawake. Chunusi ziko kwa kila mtu bwana.
Ngozi mbaya iko kwa kila mtu. Sasa una mandevu. Ah, wewe naye. Ana mandevu huyu. Ah, subiri kwa dakika 20 toka. Haya. Baada ya dakika 20 unaanza kumasaji taratibu hivi. Umeona baada ya dakika 20 inakuwa kama vile imenywea kidogo. Unaanza kumasaji. Unaanza kumasaji.
Mbona ngozi nzuri?
Baby, naona unataka. Unaanza kumasaji hivi.
Mkavu yani sikuwa na ngozi origin.
Which origin?
Wote ni juu nusu kidogo kabisa nani skin yangu karibia kwa kidogo.
Wewe njoo nikupake, acha maneno mengi. Si aje mwambie aje nimpake.
Naacha eti skin nzuri sawa.
Unaanza kumasaji hivi taratibu. Ukifanya hivi unasaidia hii mchanganyiko wetu ukafanye kazi vizuri, kuondoa dead skin, kuondoa ngozi zilizochoka yani kwa Kiswahili fasaha. Njoo nikupake baby.
No.
Jamani, kuna wanaume wengine wabishi kuwa warembo. Wanaona tu unapendeza na kuuza unapaka nini? Lakini yeye kupendeza vile hataki. Unaona unavyokuwa unasugua hivi, unaona samu zinadondoka, uchafu mwingine unadondoka huu hapo. Haya, baada ya kumasaji hivi, wa mfano wangu njoo hapa. Ngoja tummasaji na huyu kaka. Una massage vizuri, unajimasa kaka, kama una mtu wa kukumasaji kaka, unajimasaji mwenyewe. Unacheka nini sasa? Haya, ukisha una massage kwa kama dakika 2-3, sasa unaweza ukaenda kuosha. Unaweza ukaenda kuosha. I'm back baada ya kuosha. Hivi ndivyo sura yangu inavyoonekana baada ya kuwa nimenawa. Unanawa na maji ya kawaida. Maji ya kawaida tu unanawa.
Napenda game nonsense.
Haya, natumai unajisikia laini, ila kidogo inakaa mkononi kidogo. Haya, asanteni kwa kuwa nami. Jaribu vitu vinapatikana jikoni, unaweza ukavipata manjano, kahawa, mtindi, popote pale unapatikana. Usisingizie kwamba oh, vingine vina gharama kubwa, ni vyepesi kabisa. Hata kama mtindo wa kutengeneza mwenyewe unaweza ukafanya tena, ndio mzuri sana kuliko wa dukani. Haya, asanteni. Usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni. Vile vile niambie hapo chini umejaribu, umejisikiaje. Napenda sana mnavyonipa feedback. Na washukuruni sana. Asanteni, tukutane kwenye next video. Kwa heri.